Kwenye exclusive interview leo niko na Arsenal Buchuti, msemaji wa klabu ya Vital'O ya Burundi. Itakumbukwa kwamba Buchuti alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametrend sana kati ya kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Vital'O ambao ulichezwa Chamazi, ambapo Vital'O walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo, japokuwa walitumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Maneno mengi yamezungumzwa, Buchuti alitamba sana akasema kwamba Yanga akimfunga Vital'O yeye atajiuzuru. Timu kubwa kwake anakuwa anaifahamu Tanzania ilikuwa ni Simba tu na sio Yanga. Buchuti, mambo vipi?
Mambo poa.
Unajisikiaje kwa Tanzania?
Ya, Tanzania imeshakuwa nchi yangu ya pili. Nimeshapenda mazingira, hata kama Chamazi pamekuwa joto, ile Yanga imetufunga juu pamekuwa joto.
Unajiuzuru lini?
Swali nzuri, swali nzuri. Jana si nilikuwa na rais ya wasemaji Haji Manara. Ameniitisha pale kwenye ofisi yake Manara TV, akaniomba nisijiuzuru. Na nimepata taarifa kutoka Burundi wa fans wa Vital'O Football Club, president wao anaitwa Abdul Ichimhaye. Amenipigia simu akanambia wafans wangu wa Vital'O wamenituma usijiuzuru. Na Kidumu msanii wa Burundi,
Mnafahamiana? Ukidumu huyu ambaye anaishi Kenya?
Kidumu mimi ni afisa habari wake. Akanambia afisa habari, naona umenijiuzuru kama Mrundi, umetendea haki yenye umesema ukatimiza. Lakini wanachama wa Vital'O, wafanzi wa Intamba, wanachama wa zingine timu za Burundi wakasema hayo mambo achana nayo. Na nikapata message ya moja mwafanzi wangu akanambia hata familia yangu usijiuzuru. Lakini mimi nilijiuzuru. Nikapata message nyingi za Watanzania. Watanzania ndio wamekuwa mbele kwa kuniambia nisijiuzuru. Wa kwanza ni Mzee Mashuka. Mzee wa Mashuka amepiga hata magoti. Na kuna wengine fans wa Simba wamekuwa pamoja ile siku baada ya mechi. Sasa mimi nimependa sana Watanzania. Nipenda sana Watanzania. Unaona siku ile siku ya kipigo walikuwa wananiambia, kuna jamaa ameniandikia message akanambia wewe kuenda pale uwanjani utapigwa. Nikapata mshtuko. Nikasema sasa ni vizuri niwe na walinzi, mabodyguard kama wale wako kwenye Wasafi au kwenye Konde Boy. Afu ndugu yangu mmoja Mtanzania akanambia hapa ni nchi ya usalama, ndio maana wanaitaga mji wa Dar es Salaam. Usiwe na shida, kuna chenye nitakuwa. Kaenda uwanjani nikakutana sasa na wanachama wa Young Africans, wakaniomba selfie za kupita 1000. Mimi sikuona mechi. Wenga wawijui, sikuona mimi. Nilikuwa naikaa na watu wa Yanga. Sawa, na wafanzi wa Simba pale. Wakapiga na mimi selfie, tukaongea mambo ya nchi yangu Burundi, mambo ya Tanzania. Sasa baada ya dakika 5 nilikuwa kwenye VIP. Natoka kwenye wale wa mzunguko. Pale nikakutana na Mheshimiwa Rais Hersi Said. Kwanza nimpokeze kuona ameombea matimu akapata ile dola 50,000, na ni rais wa timu zote Afrika, ni jambo kubwa sana amefanya. Nikaona Ali Kamwe, na yeye ni msemaji, naweza sema kwamba anafanya kazi nzuri sana na nampongeza. Na wafans wengi wa Yanga mbele kwanza wamenikabidhi jezi, wafans mmoja mmoja wakauza majezi wakanikabidhi, wakaniambia hizi jezi sisi tunakuonesha mapenzi kama wana Yanga, hata kama ulisema utajiuzuru na utatuchapa. Baada ya dakika 5 mkatupiga moja. Kipindi cha kwanza ikaisha ni 1-0. Nikasema wachezaji wangu wakina Prince, wakina Amigo, wakina Kesi, wakina Otrish, Dieme watafanya mambo pale, wamefichika makucha.
Kwa hiyo mmekubali?
Lakini tukapigwa, tukachapwa mengine matatu. Hata kama ile penalty sikuikubali, naweza sema kwamba ile kichapo tumepigwa imenikumbusha gisi Yesu amepigwa msalabani, fimbo. Lakini nikakumbuka kwamba baada ya siku 3 Yesu kafufuka.
Nikaona timu yangu Vital'O itafufukia uwanja wa Taifa pale kwenye nyasi.
Taifa.
Tunazoea nyasi sana.
Mmezoea nyasi.
Yeah. Wengi wamekomalia kwa uwanja wa nyasi. Hiyo sasa kanionyesha timu yangu ya Vital'O hata kama imepigwa 4, ikanikumbusha timu ya Yanga enzi za zamani mwaka 1982 imepigwa na Al Ahly bao 4. Ikapigwa 1988 bao 6. Ikapigwa tena na Raja Casablanca 1998 bao 4. Na huyo mwaka ikapigwa na timu ya South Africa bao kama ni 5. Sawa? Nikasema kwenye mechi ya marudio timu ya Vital'O itageuza mambo. Sawa? Tutapindua meza. Watanzania hawezi kubali yenye nasema. Kwanza mimi nilijipongeza, nimepigwa 4, Yanga mapigwa 5. Kaizer Chiefs kapigwa 4. Sisi tulimiliki kama Kaizer Chiefs, tumewashinda mpira. Kumiliki mpira mzuri sana, hata kama wachezaji kama Yao, Pacome, Aziz Ki, Dube, Baleke wamefanya kazi nzuri sana. Nikasema kama Kaizer Chiefs imepigwa 4, timu kama Galaxy zimepigwa, basi acha nibane kinywaji nisahau. Lakini sana toka nje pale nilishapigwa 4, Gamondi akanifuata akanambia maneno eti semaji, umesema mimi niko nothing, tunaweza kutania ingine fasi. Kwa mimi najua tutakutania ingine fasi na Gamondi, tutakutania Argentina kwa Rosario pale kwa Messi. Na tukafanya fair play ikaisha. Sijui kama yeye akingali moyoni akanambia mimi sisi tumetumika sana kupitia maneno yako. Na kuambia Gamondi ni Gamondi hivi nitakupiga 5 na urudie kwenu.
Kwa maneno yako ni kama yaliwaponza wenzako. Kwa utaifunga Yanga tano.
5. Sitapitia kwa penalti. Burundi.
Kitu gani kinakupa confidence hii sasa?
Watu wa Burundi wamesema hiyo ni aibu.
Kufungwa tano
Kufungwa na Yanga ni aibu, mmetuzarawisha. Wazee wakasimama, wa diaspora wakasimama wakasema hiyo ni aibu. Tufanye chochote sisi tufunge timu ya Yanga kwenye mechi ya marudio. Sawa? Mimi nina swali, naomba Yanga moja. Kwanza siombi Yanga, naomba serikali ya Tanzania. Tunaomba ulinzi wa ule stadium.
kuelekea mechi yenu.
Kufika siku ya mechi, kuanzia leo mimi narudi kwetu kesho.
Kwa hiyo unarudi kesho, usubiri mechi.
Mimi niko na kazi kule. Mimi nakwambia narudi kesho. Sawa, hata kama Watanzania wameniambia baki sijui, lakini nafurahia mapenzi ya Watanzania. Mimi naomba serikali ya Tanzania uwanja wa Taifa upate walinzi, hata kama wananiambia kwamba wanayanga wanalala pale uwanjani. Kuna jamaa wangu hapa nilipiga story akaniambia wanayanga walali uwanjani tu, hata chumbani kwako mko pamoja. Sawa? Nakuuliza mwanahabari, timu duniani gari official ya wachezaji zinakuwa moja, Yanga inakuwa na gari ngapi kuja uwanjani?
Ni moja. Wakati mwingine mbili.
Mbili. Jua nini?
Eh?
Jua nini?
Asijua sababu.
Sasa mimi nasema jua nini Yanga inakuja kwenye gari, unakutana moja inakuja saa 4, ya pili saa 8, ya nyingine. Sasa hawana loka, hawana nafasi ya kulala wachezaji. Wamoja wanalala Bagamoyo, sijui wengine Sinza, wengine kule Jangwani.
Kuona mimi ndio imesababisha mkafungwa.
Sasa mimi nakwambia kama wanajiaminia waje kwenye gari moja na wapitie kwenye mlango halali, wasipitie kwenye mlango wa magendo.
Moja.
Wakinifunga nitawaamini.
Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini sana hivi?
Mimi naomba ya wanayanga, kama mnajiamini, kama mko timu bora, muje kwenye gari moja. Msibani, kuna wenye wanabana Bolt, wengine boda boda wanakuja kwenye, so wanasema timu ya Yanga iko na pesa, jua nini wanakuja au kuja kwenye timu gari moja. Hata Real Madrid, Barcelona, timu zote zinakuwa kwenye gari moja. Sawa? Mimi nakwambia mtatafia pale uwanjani. Bora mtu afe, ile aibu hatuwezi kuitika. Tupigwe mbele ya balozi wetu, tunampenda sana Mheshimiwa Leontine.
Hatuwezi pigwa mbele ya watu wa waziri wa michezo na utamaduni. Hatuwezi pigwa mbele ya rais wetu Jamali Seif na naibu wake Selemani Hamisi na mwekezaji wetu Papi.
Kwa muda ambao umekuwa Tanzania, umejifunza nini kwenye soka la Tanzania, kwenye mpira wa Tanzania?
Yes. Uko na promotion, mpira mzuri sana, daraja iko kwenye daraja kwanza ya Tanzania, unaona ligi bora kwenye ligi bora tano. Mimi kwanza nasema ligi kwanza ya kwanza Afrika, mimi nakubali ligi ya Tanzania. Ni unaona hakuna vile fans anapiga wengine, wanaweza tupania maneno, lakini pako emo fair play, pako emo upendo, pako emo Tanzania nimeona ni nchi yenye iko na respect. Kupitia maneno mimi semaji nimesema, nimekuwa najua kama kwenye immigration watanitumia barua naambie ndugu yangu Arsene Buchuti usirudiage hapa Tanzania, tunakufungia miaka 10. Lakini mimi siko na shida hata moja, nalala vizuri, natembea Kariakoo, watu wananiomba maselfie, naenda hapa Magomeni, naenda kule Mlimani City, natembea kila fasi, kule Mbezi Beach, kule Kawe, Jangwani. Sasa nishapenda nchi ya Tanzania. Ni nchi yenye iko na utalii, ni nchi yenye unaona Kiswahili kiko kinasonga mbele kama lugha international. Ni nchi yenye iko na maendeleo, wako nasonga mbele sana.
Ni utofauti upi unauona kati ya Tanzania na Burundi kwenye mpira?
Burundi kuna watu wako na kujituma sana. Watu wengi wako na vipaji tofauti. Unaweza kutana mtu anajua kucheza football, anajua kuwasha matala, anajua kufanya mechanic. Lakini hapa Tanzania naona mtu anaweza fanya kazi moja, anaendelea kwenye hiyo career. Sasa Tanzania anaweza sema kwamba mapokezi wamenipa mimi. Mimi kesho nikienda nyumbani nitafurahi kuangalia hiyo mechi ya Yanga na Vital'O, hata kama watapoteza Yanga. Najua Manara ameshanitikia kama round ya pili atanilipia nauli shinikize Young Africans na nijulikanishi East Africa. Lakini uzalendo mbele. Sawa? Sisi tunakupiga ile maneno yako Yanga eti daima mbele mwiko nyuma, tutayageuza. Sawa?
Nini kilikufanya
Ni kisasi cha karne mtapata pale uwanjani.
kabla ya kutangaza kwamba ukifungwa na Yanga utajiuzuru, ukatangaza pia utampa Ally Kamwe dada yako, utamtafutia kazi
Aje achukue. Nimsha iko na miaka 23. Wako na umri mmoja.
na Ally Kamwe? Ally Kamwe na miaka 23.
Mnawazia? Mbona ana ndevu?
Unawaza?
Niona ana ndevu.
Nini kilikufanya utoe ahadi zote hizi?
Niona Ally Kamwe iko na adabu. Na anaweza kuwa shemeji wangu. Yes. Aje Burundi lakini aje na ng'ombe 30.
Sasa hapo unakuwa unamuozesha bure tena.
Na mimi nitampa ng'ombe 40. Sawa? Ni utamaduni. Ukija kuoa Mrundi kazi unaleta ng'ombe. Sio kondoo au mbuzi, ng'ombe. Sawa? Hapana ng'ombe ya macho marenge, ng'ombe ya sawa.
Unatoa ahadi gani sasa hivi sasa endapo Yanga akifunga tena Vital'O?
Mimi nilikuwa nilisema kwamba Yanga akinifunga naenda kifua wazi Dar es Salaam. Rais wa wasemaji akanambia, godfather wangu Haji Manara kanambia, kijana wangu, kwanza nakubali kazi zako, lakini ahadi acha. Nimesha kuambia usijiuzuru. Hata Alex Ferguson ameahidi kitu akutimiza mwaka 1997 kwamba kama baby championship sawa atajiuzuru. Huyo mwaka Arsene Wenger akakuwa ubingwa. Sawa. Nasema sasa ahadi yenye natoa hivi, siwezi toa ahadi, kwani nimeona wanayanga wako na moyo wa kupenda watu. Ahadi nawapa tu,
Futa kauli.
Sawa? Wanikubalie kitu kimoja. Tatoa ahadi. Takupa kingine kipindi. Wende waulize wana Yanga. Wakiitika kuja uwanjani kwetu na gari moja, na usipitie mlango wa nyuma, wapitie mlango halali. Nitatoa ahadi.
Utatoa ahadi gani?
Nitaisema mimi Millard Ayo, Ayo TV nimewapa kipindi, ndio TV nimepatia kipindi leo. Sawa, juu nimechoka, wiki imeisha, nimefanya vipindi 250. Yanga iniitikie, nawapa challenge wakubali. Kama Yanga ni wazuri, walisema kama watatufunga bao 10 na Manara akasema talipa ingine suti. Sawa, nimeshapata message ya Watanzania wanasema wengine na sisi tutauza viatu, wengine tutauza makanzu. Sawa, mimi nimevaa kanzu jana, mimi napenda Waislamu. Sawa, unaweza mimi naomba Mungu tu, siendage makanisa.
Ila sio Muislamu.
Nakubali Mungu na nakubali Allah. Sasa style niipenda. Kesho naweza ingia dini ya Islam. Mimi niko na right ya kufanya chenye napenda. Niko na miaka nazidisha 18. Kupitia na Godfather wangu Haji Manara na mapokeza mmenionyesha watu hivi Burundi wananiita Abdalla, wengine Swedi. Nikirudi Tanzania. Sawa. Watu watasema kwenye comment kama wanakubali nirudi Burundi kesho au wanapenda nibakie. Ni wafyatue fyatue, niko pale. Hakuna vitu ile yenu ya kurujwani pale.
Kwa hiyo akiingia na gari moja utatoa ahadi.
Wakiingia na gari moja Yanga, najua wanaogopea sana. Waingie na gari moja tena kwenye mlango wa halali. Wasije nusu nusu, wamoja saa 2, wengine saa 4, wengine saa 10. Kama wanajiamini. Sawa. Waje kwenye waitike Vital'O na Young Africans watapitia kwa mlango mmoja halali. Sheria ziwe za watu wote. Tuangalie uwanjani. Kuna vitu ya kurujwa ni wigise wanasemaga. Wale wazee wao video ya kulala pale uwanjani.
Wasilale.
Wasilali. Tutaomba ulinzi.
Serikali.
Walinde kwanza uwanja. Lakini waliniambia hata chumbani kwangu wana Yanga wapo.
Buchuti, kati ya Simba na Yanga ipi timu maarufu Burundi?
Sasa hivyo naweza sema Yanga juu wako na wanachama wa Yanga Burundi. Kusemesha ukweli. Lakini vitu vya Simba na Yanga, kuna mwaka Lode amekuwa pale Simba, kuna mwaka Tambua Messi amekuwa Yanga, kuna mwaka Gilbert Kaze na Emery nimeona kadogo amecheza pale.
Imekuwa Simba pia.
Lakini wafans wa soka kule Burundi wanahamahama. Wanahamahama aje. Saido akitoka Simba, akitoka Yanga, na wao wanamfuata Simba.
Saido ni mchezaji anapendwa sana Burundi.
Ndo Messi, kushinda Messi, kushinda Cristiano Ronaldo.
Burundi.
Yes. Unaelewa?
Yaani ndio Messi wenu pale.
Mimi Saido, kwanza Saido mwenye amefanya hapa uwanja wa Mkapa, anapiga goli mechi ya Tanzania. Nakumbuka Simon Msuva amefunga, na mchezaji mimi nakubali Tanzania. Simon Msuva. Zamani nilikuwa nakubali Mrisho Ngassa na Ulimwengu na Samatta. Saido ndio mchezaji mzuri wa free kick kwanza East Africa. Akipiga free kick kuna hesabia. Si ndio Ayo TV? Mimi naahidi watu tu kama mechi leo tuko siku, hata nikikuwa Burundi nitakutumia voice kama Yanga watakujibu, wakinijibu chena jua tuko tunaitisha gali zimesha kuwa 100 zitatoka Burundi kwa kuja kushangilia pale mechi hiyo.
Mchezaji mzuri.
Itatuma watu wanauza tiketi mapema wana Yanga. Sio unaweza kukosa nafasi, uwanja utakuwa unajaa Warundi. So hatutaki kupata hivyo mbele ya wana Yanga.
Ndiyo.
Sisi hatuko Galaxy, Sisi hatuko APR, sisi hatuko Rayon Sport, hatuko Vipers, hatuko Gor Mahia. Sisi ni wana Vital'O.
Bushuti,
Ile imecheza mwaka 1992 Champions League, ile Confederation Cup na CECAFA katawala ubingwa. Ile miaka nilikuwa nakunywa Yanga na Simba kama supu. Ndio natani nigeuze meza, nipindue. Utaona kisasi cha karne pale. Takokota masikio.
wakati uko Burundi ni timu gani ambayo ulikuwa unashabikia Tanzania kati ya Simba na Yanga?
Zamani tulikuwa tunasikia Simba sana. Lakini sana kuja kwenye CECAFA na Ligi Lidik nikaona Yanga na inacheza na Gor Mahia. Gor Mahia ilikuwa inacheza yemo yule mchezaji anaitwa Karim Nizigimana Murundi, Mustafa Francis Njali na kocha jamangu sana Amars Niyongabo, amekuwa zamani Singida Stand United. Naweza sema tu Simba na Yanga ni timu maarufu sana Burundi, ziko na fans wengi sana,
Watu wanafuatilia mechi zao Burundi, wanaangalia mechi.
wanaangalia mechi, lakini pakikuwemo Warundi inakuwa zaidi, inakuwa zaidi. Naweza sema kwamba hizi timu kupoteza Saido kuna kakitu kachumvi katapunguka, kuna kakitu. So unaona wale wachezaji wangu wa Vital'O, ukiona unajua watapata soka hata waane pale kwenye Young Africans. Juu tuko tunaomba wafans wetu wachange pesa tumununue Aziz Ki Burundi na Pacome.
Utaweza kumlipa?
Yes. Ta negotiate nao.
Ushaulizia ofa yao?
Nishasikia ni 70,000.
Dola 70,000?
Yes.
Ah, hiyo iko chini kwa thamani ya Aziz Ki sasa hivi.
Aziz Ki tamwitikia aleta Hamisa Mobetto mu Burundi, nimtembeza atafuka na saini. Kama mliona anabaki Tanzania, anaweza kuja hata Burundi. Si ndio?
Eh.
Wana Yanga na walikeni siku ya Jumamosi pale patakuwa uzinduzi wa Champions League kwenye uwanja wa Mkapa. Afrika yote itakuwa pale. Hata kama mtaaga mashindano, muoneshe uzalendo. Mutapata machozi, mutalia sana. Hatutapitia hata kwa penalti, bao 5-0. Nimeshapigia wenzangu pale Kariakoo waninunulie, wauze makamba. Taleta kamba ni wafunga wakina yao, wakina Boka pale, wakina Nzengeli na Aziz Ki. Tutacheza sisi peke kama wa Shaolin Temple wa China. Utaona mambo mengi.
Bushuti,
Ndawakumbusha ile miaka ya 88 mnapigwa na Al Ahly. Mtawaza hii Vital'O ni Al Ahly, ni Zamalek au ni Wydad Casablanca?
unapenda nini Tanzania?
Napenda watu wa Tanzania, mapokezi yao, wako na customer care. Napenda mtu mwenye tulikumbana 2016 Johannesburg, Diamond Platnumz. Namjua mbele ya kujulikana. Sasa ameimba Mbagala.
Ukipata kazi Tanzania ya usemaji kwenye klabu yote Tanzania utakuja? Uko radhi kuja kufanya kazi Tanzania?
Swali nzuri au ngumu. Mimi hivi kwanza niko hapa Tanzania, wanasema na trend. Kuna mtihani hapa nita organize. Mimi napenda Zanzibar, nimeenda pale Mapinduzi Cup. Fasi wanaita Unguja, lakini mtihani nitaufanyia Pemba pale kwa mama ya Samia Suluhu. Nitaita Diamond, Harmonize, Rayvanny, AY wafanye mtihani. Ile nilikwambia kwa Ufaransa wanaita aje mkiswahili?
Bahati nasibu kama.
Sema watafanya bahati nasibu.
Bahati nasibu.
AY, Diamond, Harmonize na Rayvanny. Wakifanya bahati nasibu, mwenye patapata fursa ya kuwa meneja wangu ndo nitamwitikia. Lakini kwa sasa mimi napenda meneja wangu awe jamanga anaitwa Armani Sabwe, yuko Ulaya, au Harakandi Patrick, au Kidumu, au jamanga anaitwa Ali Karibujo wa Burundi.
Na Vuganeza. Niko na staff kubwa sana. Watu wamesha sema kwamba wanataka wafanye management. Lakini mimi nitafanya mtihani. Natafuta meneja kutoka kule Australia na wengine kutoka Canada ndo wasimamie kazi zangu kama msemaji. Kunasema kukuja Tanzania sio swali mbaya, yote ni maongezi. Yote ni maongezi. Kama wataona niko na kipaji ni sawa, kama watanikubali watanipenda, mimi niko na kazi kwetu, sitakufa na njaa. Lakini wakinitisha, mimi ndoto yangu sana ilikuwa zamani, nilikuwa na kuwa na ndoto la kuwa mtangazaji wa mpira, specialist wa mpira wa Burundi na Rwanda kwenye Azam TV na Wasafi.
Ili uje
Lakini haviko rahisi kwa Mrundi kupata kazi hapa kwenye radio au kwenye timu, kukuwa msemaji wa timu. Lakini meneja wangu mmoja anaitwa Mungu au Allah. Akiamua mimi nitapata kazi. Naweza kuwa na kazi hata wanapaita Ikulu. Najulikanisha kwanza Tanzania, East Africa na Burundi nchi yangu. Pale kwa Ndayishimiye.
Ili ufanye kazi Tanzania, utamani ulipo mshahara kiasi gani uweze kufanya kazi Tanzania?
Mshahara. Siwezi sema kwamba mimi napenda pesa sana, napenda thamani. Si unaona wale wanayanga wamenionyesha mapenzi. Napata message wa nimekuja hapa Tanzania niko na watu wananifuatilia. Nimepata watu wengi wakafollow Instagram na TikTok yangu Arsene Buchuti. Mimi hiyo kwanza imenifurahisha kutumikia Tanzania. Lakini mimi sina pesa, sina uchumi wa kutumika hapa. Ni vizuri kusemesha ukweli. Nikipata mtu akaniambia bwana njoo Dar es Salaam, uko na nyumba yako hapo, uko na usafiri, tumia kipaji chako. Mimi naweza kuwa mtu for example wa Yanga, lakini che napenda niwe katikati, nachambua klasiko pale, inaweza nifurahisha. Juu watu wa Tanzania wanapata maneno ya Ahmed Ali, na yeye tumesalimiana Mapinduzi, mpate maneno ya Haji, lakini hamna upande wa mtu anasemesha ukweli, anachambua, anasema mechi ya Simba na Yanga 80% hii timu iko na nguvu na uwezo wa kufunga. Unasikia, hako ni kakitu kanastahili kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Watu wenye wako katikati, sio wa Yanga, sio wa Simba, sio wa Azam. Na napenda ile Azam ikuwe na promotion. Ni timu iko na fedha, unaona, iko na pesa nyingi sana. Lakini kuwa na Azam haikuwi bingwa wa Tanzania, mimi hata kama siingilii kwenye organization yao, sipendi, sikubali. Pana ni juu ikuwe ligi bora.
Shukrani.
Ni vizuri mechi ya Azam na Yanga pawe upinzani. Azam Simba pawe upinzani, Azam na Mungo pawe upinzani. Tuone timu ya nani napiga timu ya kwanza. Sawa?
Ndio.
Hapana kila siku Mtanzania ajue ni Simba ni Yanga wanakuwa kwanza. Mimi nitaomba Vital'O waje hapa wakuwe wabingwa. Tukuwe na watu wengi wale wafanzi wanachangia pale kwa Yanga. Wapatie Vital'O. Huku naambia Yohana Vital'O imepigwa 4-0. Vital'O inatumia bilioni ikikuwa mingi bilioni 1 Burundi. Sawa, nusu ya bilioni 1.
Bilioni 1 ya Burundi.
Gisi walisema kwenye kamati. Tunafungwa 4-0 na timu natumikisha bilioni 30. Afu wa Tanzania wanafurahi. Tumeua Vital'O, Vital'O. Vital'O. Vital'O ni timu kubwa kihistoria. Na Watanzania wanaipenda sana.
Shukrani sana Bwana Buchuti.
Shukrani sana, msalimie boss Millard Ayo, mwambie namsalimia hata kama sijaonana naye, na yeye mwambie namheshimu.
Sawa. Sawa.
Na shukran kwa Tanzania, shukran kwa wanahabari wote wa sport.
Watanzania mmeonyesha kwamba mko na kipaji, hata kama umesema mimi ndo nimejaza uwanja. Kwanza nashukuru mbele ya Warundi mwendo mmesema nimejaza uwanja. Nataka sasa tutumikie hii soka, tujaze hata uwanja wa Mashujaa, tujaze hata Pamba Jiji, tujaze hata, unaona ile mechi ya Yanga, ningeomba tuichezie Mwanza pale kwa Saidi Mtanda pale. Ule ni uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga, sio wa Vital'O. Pale kijijini pale Mwanza, nilipenda Mwanza sana. Ile mechi waache sikue pale, tuichezee Zanzibar kama wanajiaminia. Hawezi nifunga. Mimi naomba uongozi kwenye Yanga Day tubane mwaka wote tuandae Yanga Day, tuambie watu kwamba Burundi Vital'O ndio itakuja hapa. Na jua tukiandaa mwaka Yanga hawezi piga Vital'O. Na wana Yanga nimesikia kule hospitali walikuwa wanaenda kwa pressure, wanauliza unaumwa nini? Wanasema Vital'O. Vital'O. Kule Burundi mtoto akiborn, akizaliwa, ukisikia kwenye hospitali ujue huyo mtoto ni Mvital'O. Sawa, asante, bye.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.